Yes, good morning Kenyans. Mimi naitwa William Jahome, President wa Bunge la Mwananchi. Wakenya, kuna huu kijana anaitwa Kasmuel. Kasmuel, Wakenya, mimi nilikuwa namwangalia kwa makini sana. Kasmuel alikuwa, yeye ndiye alikuwa mstari wa mbele wakati wa maandamano ya Gen Z. Yeye ndiye alikuwa mstari wa mbele. Na Wakenya hapa humu nchini, mtu anaweza tumia jina lako afaidike nayo. Kasmuel alitafutwa na watu ODM. Kuna mtu alitumwa aende abembeleze Kasmuel aende kwa Raila. Kuna mtu alitumwa. Wakenya, mimi nawaambia hizi vitu mliwatch vizuri. Kuna mtu alitumwa aende abembeleze Kasmuel. Kasmuel alikuwa anapenda pale Jeevanjee Bunge la Mwananchi. Sasa kuna mtu alitumwa aende ambembeleze apelekwe kwa Raila Amolo Odinga. Wakenya, wakati Kasmuel alipelekwa kwa Raila Amolo Odinga, unajua Wakenya mostly tunajua mtu akikutana na prominent leader, akikutana kiongozi yule ambayo anaheshimika, Wakenya wanajua lazima utoke na donge, lazima utoke na pesa, yani lazima utoke na pesa. So Kasmuel alienda akakutana na Raila Amolo Odinga. Wakati alikutana na Raila Amolo Odinga, umejua wakati huo bado mambo ya Gen Z haikuwa imepona vizuri. Bado hata William Samoei Ruto alikuwa anaogopa Gen Z wanaweza rudi. Hata Raila mwenyewe bado alikuwa anapeleka miguu yake kwa Ruto, lakini alikuwa 50-50, alikuwa anaogopa, alikuwa na uoga ati Gen Z wanaweza rudi. Sasa kuna kitu iliwadanganya watafute Kasmuel, alafu Kasmuel alienda kwa Raila. Clip zilichukuliwa, photo zilichukuliwa. Baada ya hiyo Ruto akaambiwa, si umeona yule kijana alikuwa anaongoza Gen Z, si umeona sasa tuko na yeye. Sasa tumemaliza mambo ya Gen Z. Hapo watu wa ODM walibargain. Yani walibargain na hiyo kukutana na Kasmuel. Walienda wakabargain nayo. Dozi kaingia, nafasi za kazi zilipatikana. Unasikia Wakenya? Dozi iliingia, nafasi za kazi zikapatikana. Yaani kukutana na hiyo na huyo Kasmuel. So Wakenya, baada ya Kasmuel watu wa ODM kubargain na jina lake ati wamekutana na yeye, Raila amekutana na yeye, sasa mambo ya Gen Z imeisha, hakuna maandamano tena. Nimekwambia dozi ilipatikana, nafasi za kazi zikapatikana. Na Kasmuel mwenyewe nafasi za kazi hakuna yenye alipewa hata moja. Hakuna yenye alipewa hata moja. Na ulisikia Kasmuel alikuwa analia juzi. Si ulisikia alikuwa analia? Kasmuel alikuwa analia juzi. Anasema yeye alikuwa anafikiria kusalimiana na Ruto anaweza faidika. Hakufanya nini? Hakufaidika. Wacha niwaregeshe nyuma kidogo. Wakati alikutana na Raila Amolo Odinga, sasa watu wa ODM pia walihakikisha ya kwamba huyu Kasmuel aende asalimie Ruto. Kusalimiana na Ruto Kasmuel ilimharibia Kasmuel CV kabisa. Ilimharibia CV kabisa. Wakati alisalimiana na Ruto hivi, hakuna kitu hata moja waliongea na Ruto yenye inaweza badilisha maisha yake. Yenye inaweza badilisha maisha yake. Na ulisikia vile alikuwa anasema, alikuwa nadhani kusalimiana na Ruto anaweza fanya nini? Anaweza faidika. Sahi, wacha nikuambie sahi, Hata mwenye alipeleka Kasmuel kwa Raila Amolo Odinga, sasa ukimuuliza atakwambia hajui maneno ya Kasmuel. Atakwambia hajui maneno ya Kasmuel. Sasa watu wa ODM walikuja wakachukua Kasmuel wakamweka inaitwa Chungwa House. Wakamweka Chungwa House pale Lavington. Sasa yeye akadanganywa, yeye sasa utakuwa unaleta youths hapa, utakuwa unaleta youths, utakuwa unaenda kwa ground unaongea na youths. My friend, unaleta youths na hauna pesa. Unaleta youths hakuna mshahara unapewa. Eh? Pesa yenye alikuwa anapewa, MP mwingine akikuja ampatie 3,000, mwingine akuja ampatie 2, na hakuna mshahara anapewa, hakuna. Tumefanya investigation, hakuna mshahara anapewa. Sasa Kasmuel anajiuliza, sasa mbona alienda kwa ODM, watu wa ODM wakampeleka kwa Ruto, Wakenya wakasema ye ni msaliti. Sasa Kasmuel alipoteza njia. Kasmuel alipoteza njia. Kasmuel wakati alikuwa anafanya maandamano, Kasmuel ni tulikuwa tunaona Kasmuel alikuwa na nguvu kwa ground. Lakini sasa wakati alipelekwa kwa Raila Amolo Odinga, nguvu iliisha kabisa mpaka Wakenya wali lose trust kwake. Kwa sababu ya kudanganywa. Watu wa ODM wanakudanganya alafu wanakula kwa jina lako. So Kasmuel, nimeona Morara anamwambia Wakenya ati amsamehe, wamsamehe Kasmuel. Sasa Wakenya wanamsamea Kasmuel. Kasmuel amefanyia Wakenya nini? Morara Kebaso, Kasmuel amefanyia Wakenya nini? Si alienda kwa Raila? Si alienda akasalimia Ruto? Aendelee hivyo hivyo bana, aachane na Wakenya. Aendelee hivyo hivyo. Wakenya, kama unataka kuinuka kisiasa, unataka kuinuka kisiasa, achana na hawa viongozi. Achana na hawa viongozi. Achana na hao viongozi. Kama unataka kuinuka kisiasa, achana na hao viongozi kabisa. Hao watakupoteza. Na hakuna mwanasiasa ameprosper alafu atakupatia siri ya kuprosper. Never on earth. Never on earth. Hao wako na wivu. Wako na wivu kabisa. Mimi nakwambia ukweli, wako na wivu. So Kasmuel, sasa Morara, mi wacha nikwambie, Morara, achana wa Kenya. Wewe pia tume lose, watu wa Kenya wame lose trust kwako. Juzi ulionekana kama uko na William Samoei Ruto. Narok, tulikuona. So achana wa Kenya. Nyinyi mlishadanganywa, wewe ndio uchukue pesa kwa Ruto. Achana wa Kenya roho safi. Wakenya washa lose trust kwako. Achana na Wakenya kabisa. So Wakenya tunaendelea, tunaona vile siasa inaendelea. Serikali wanatumia wale ambao walikuwa wanafikiria wanajua kumobilize vijana, lakini saa hii hakuna mwenye wanawafuata. So Wakenya hapa Kenya saa hii hakuna mwenye anaweza kuja na ukora alafu awin hati ya Wakenya. Ukikuja na ukora tunakuona. So Wakenya, kwa majina mimi naitwa William Jahome, president wa Bunge la Mwananchi. Wakenya huko kwa hapo kwa YouTube, ukisha watch clip yangu subscribe pale, comment, like my video, then you can share to your friends ama other social media. Thank you very much.